Karibu tena ndugu kwa ingine séance yenye mimi nakupatia saizi. Mimi niko hapa mbele yako kukuletea habari ya leo njo leo. Leo njo leo, objectif yake ni kukupatia information yenye ko pure, information yenye ko honnête, sincère na yenye hatukulokota kubalabala. Donc tunakuletea information na hiyo information tunakupatia pendant 15 minutes, utaipata kwa dakika 15 ili ujue kile kitu kiko naendelea Congo, kile kiko naendelea ku nchi yetu. Ndugu yangu, dada yangu na kaka yangu, kama ni mara yako ya kwanza kuungana na sie, basi clique hiyo bouton yako pembeni hapa ujiabonner. Na kama unataka hiyo video uko nazipata kila wakati, hapa chini kuko ka cloche, clique kale ka cloche, ka kengele. Na en plus tutakulomba sana ufanye hivi pale kuko signe ya kutia hivi, donc vote kama unafurahia émission yetu, comme ça tuendelee kukuletea kila siku. Mwenye kukuletea hiyo émission ya leo ni ndugu yako, rafiki yako, mtoto wenu Odon Bulamba, na hiyo émission nitakupatia nayo pendant hiyo 15 minutes, comme je le répète, ni mulugha ya Kiswahili ya kwetu Congo. Haiko Kiswahili compliqué, haiko Kiswahili ya Tanzania, haiko Kiswahili ya Kenya ama ya nchi zingine, mais ni Kiswahili ya Congo, donc utaisikia sans problème, sans complication. Na yote ile tutakupa yote du jour, tutakupatia hayo selon goût na cure yenye nafaa. Message mwa tuko nao kwa siku ya leo bila kukawia ni situation ya Lubumbashi ambayo ilipitika hapo Lubumbashi gisi munayua juzi. Tutasema jana kwa maana ilikuwa jana le 4. Jana hapo mjini Lubumbashi bamama baliweza kufanya marche. Na bale bamama balifanya marche kwa sababu moya tu, kwa maana biko nakuwa violé sana, ubakaji inapita, ubakaji inapita. Voilà ile ndio thème tutaongelea sasa hivi pendant juste quelques minutes. Kwa hivyo nakukaribisha uwe tayari utusikilize na utufuate. Alors hapo Lubumbashi kwenye tuko sasa, bamama baliweza kusimama bakaungana pamoja, kikundi ya bamama, ba jeune fille, batoto, ni kusema ba mineur même y compris des filles mineures, bakaungana pamoja bakasema trop c'est trop. Mambo ya kuvioler banamuke, mambo ya kuvioler ba jeune fille, mambo ya kuvioler batoto inapita, inapita, inapita mu Lubumbashi. C'est ainsi que bamama balisimama, kikundi ya bamama, nombre hatuwezi kuspécifier, mais haikukuwa chini ya 200 personnes. Na wakati baba mama balisimama na kwenda kufanya hiyo marche, balilomba kitu moya, kitu moya balilomba kubakubwa, bakasema tunalomba mutusaidie, tunateseka, tunateseka, tunateseka. Bale bebiko na violer, bakifika kuvioler habata violer mama tu na banaacha munyumba, mukikwa pia bafille bana violer bale bafille munyumba, mukikwa batoto bengine bana essayer mpe kutraumatiser kila mutu kufanya hizo viol na banaenda. Sasa question ya kujiposer ni banani beko nafanya hiyo viol, ni banani beko nafanya hiyo ubakaji? Utashangala sana, bebiko nafanya ubakaji ni bamwizi mais armés, ni bamwizi ba main armée. Na kitu ya kushitula na iko choquante sana, haiko bamwizi main armée tout simple be tunawaza mwizi alilokota bunduki, anatwala bunduki anaenda kuonesha mama ole me kunyumba busiku na anamwambia ule mama basi tutakukaba ama tutakuvioler. Hapana, tunakuta bale bamwizi pia munakuwa batu ya police nationale, bitu ya haya, batu ya police nationale beko nafanya hiyo ubakaji. Tunayo hiyo système kwetu inavuma sana. Polisi ko natosha tenue, anaipana, eh? Anaifaire louer kuba mwizi, kuba bandit, anakamata bunduki anaifaire louer afin que bunduki ile ule mwizi aenda itumie na anavala tenue ya police croyant que ni policier na anafanya mabêtises yenye biko anafanya kule. Na hayatosha, kuna bengine bananza même kulipa ba policier franga, anaengager un groupe de policiers, anabapatia $500, muniende kunyumba ya X ou Y personne, banakia kuattaquer busiku na bunduki, bana piller, bana violer, na ile mali batabeba banaipelekea ule mutu, ule mutu anabalipa, anabapatia rémunération. Inakuwa kazi yenye batu banaanza kuengager police nationale au lieu ya kumaintenir ordre, Au lieu polisi endelee kugarder batu, au lieu polisi endelee kuprotéger batu, ba policier ndio banakuwa tena mkufanya mabêtises kama hii. Na hii mabêtises haiko tu ku Katanga, hii mabêtises haiko tu ku Sud Kivu, ku Nord Kivu, ku Beni, Bunia ama Kasai. Hizo bêtises ziko napitika fasi yote kwa étendue nationale. Na mwe bakubwa ya polisi munayua, mwe bakubwa ya gouvernement, soi-disant gouvernement, munayua, muko informé, munayua parce que rapport zinakuwaka kila siku. Alors bien que tuko nongelea babatu tunasema ni ba main armée, mais tunakia kutana kama ni polisi, tena ni police nationale. Sasa mbele tuingie kwa hii débat, tuanze kufikiria kama polisi inaweza kututraiter hivi. Bakubwa benye polisi bale be wanapatiaka ordre ya kwenda kufanya patrouille, parce que polisi inafanya souvent wakati wanaenda kufanya patrouille, mwewe buna wapatia ordre ya kwenda kufanya patrouille, hamupate rapport ya patrouille, hamuipatake rapport ya population. Wakati wanasema polisi ilifanya leo patrouille mu quartier yetu, hamupatake ile rapport. Bitu ya haya sana tunayua, paske siri ya mutungi mwekuyua ni ngata, na ile siri yote inajulikana, muko exposé. Mweba autorité, muache hiyo vitu, muache hiyo vitu, muache hiyo vitu. Il est vrai que aba mama balitembea na bakazunguluka mu Lubumbashi, bakaenda mpaka kukutana na vice gouverneur. Objectif yabo ilikuwa ni nini? Bafike pale na bajieleze, baombe msaada, parce que depuis janvier mpaka juillet kulikuwa au moins 150 cas za bavol main armée. Ndamwa hiyo 150 cas za vol main armée, hiyo ubakaji ilifanyika au moins mu 40 cas. Banaingia kwa nyumba ya mutu mu 150 cas entre janvier na juillet, c'est trop, ni mingi sana. Banaingia kwa nyumba ya mutu, banakutana mama, bana violer. Bakikutana koko, ni kusema tate, grand-mère, bana violer. Bakikutana fillette wa 10 ans, bana violer. Bakikutana katoto kana mke. Donc il suffit tu akwe mwanamke, akwe mtoto ama mkubwa, il y a pas de pardon, bata violer tu. Sasa na hiyo kubaka yenye muko na baka, muko natafuta nini? Kama mulikia iba, basi mubebe mali ule mwalibatuma, mumufikishie mali yake. Kama mulikia ba kutafuta franga, ule mwenye alibapatilia franga, bo franga tubalitosha, kama hata mubebe franga basi mwende. Bitu gani hivi kuvioler ba mama? Respect ya ba mama iko wapi? Respect ya ba mama iko wapi? Valeur ya mama congolaise unaitia wapi? Valeur ya mtoto wetu, la notre fille congolaise, unaiweka wapi? Munafanya bitu ya haya sana, bitu ya haya sana. Police nationale munafanya bitu ya haya. Mweye bakubwa munaleta haya haya haya. Tuheshimie ba mama, bila ba mama mwingine haikuwake. Bila ba mama hakukuwake progrès, bila ba mama hakukuwake développement, bila ba mama hakuna même naissance, hawezi zaliwa. Ba mama ya batu walifanya hiyo marche yabo kimya, habakusema kitu. Habakusema kitu, walikuwa kimya, bouche bée. Message mwa balipatia batu ni nini? Non à l'impunité. Non à l'impunité. Banakulomba we mkubwa wa inchi, banakulomba we chef wa polisi, balikuomba we gouverneur, balikuomba we vice gouverneur. Tunachoka, tulishapana marapports mingi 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 sana, lakini hamuko na intervenir. Ndio maana tunasema non à l'impunité. Kwa kusema non à l'impunité, ça ne signifie pas que hamuyayua bale beko na fama mabaya. Ni kusema beko na balete yabo, bana bafikishia nabo, bana bastaki, lakini hamuko nafanya kitu, hamuko na bapunir. Et voilà le vice-gouverneur akakuwa obligé kusema nini? Oh, basi kwa hiyo cadre hivi mambo ilipitika hivi, tutajikaza tuanze kudétecter bale ba bandits mais armés, bale biko ndani ya la police, et puis tutafanya suivi. Tutaanza kufanya suivi sasa wakati wanaenda kuma patrouille, tuone itakuwa. Kisha tuone kama tutabapata. Na promesse gani alipatia wale bamama, mimi na partager douleur na mwei, nda redoubler effort juu ya kuona kama tuta réduire criminalité. Mais hatuna besoin na ile, tuko na besoin na hiyo criminalité iishe. Haiko aseme ku réduire criminalité utafanya effort juu ya ku réduire, no, iishe criminalité mu Lubumbashi. Tunataka tuone iko naisha, tunataka tuvivre yayo na tuone inaisha, hapana kuidiminuer tu.
Message haiko ya kudiminuer ba mama balilomba tunateswa, impunité napita. Muarrêter bale batu, mubatie ku justice. Be muna ya kutransférer ku justice ni batu benye balisema kweli. Na bale beko nafa mabaya munabacha. Inakuwa tutaangalia juu ya kudiminuer. Kudiminuer nini? Hapana, haiko mambo ya kuréduire criminalité, ni mambo ya kuiterminer, kumettre fin ku criminalité. Kumettre fin ku criminalité. Ukisema kuréduire, c'est-à-dire que unaitika ile criminalité iendelee, viol iendelee, viol iendelee, pendant que uko unaangalia dans quelle mesure ipunguke basi. Kama li violer 40 mpaka pale, mu espace ya 7 mois, mwa 7 mois itafuata ba violer basi 30 ama 35 ou 20. Non, non, non. Tunasema non kwa hizo criminalité. Na mujaribu sana kuarrêter. Ingekuwa muyue bale ba criminel tungesema okay. Mais munayua ni batu ya police. Est-ce que mu police hamukuwake discipline? Est-ce que polisi yetu haiko discipline? Mwe ba autorité ya la police pale Lubumbashi, amuseme kitu, amufanye kitu, amufanye kitu. Kazi yenu ni kupiga batu kwa barabara tu, kunyang'anya na kuiba? Je ne pense pas. Kazi yenu ni kuprotéger population civile. Ndio kitu inajulikana, kuprotéger population civile. Donc tunalomba sana hii kitu iishe. Tunachoka, tunachoka, tunachoka. Na bamama balifanya hiyo marche avec ile bamweli bambia balifanya nini? Balirudia kwa manyumba. Uliona ulibacalmer, si ndio vile vice gouverneur. Uliona kama oui, j'ai calmé ces mamans, elles sont rentrées chez eux. Mais ça ile kitu tena inatokea kesho, kesho yake. Aba ba mama be unaona habatakuya bo peke. Aba batoto be uliona ba jeune fille, parce que des jeunes filles balikuwa parmi aba mama, les enfants étaient là, batarudia kesho na bababa na bengine. Mais tunajua hiyo yote ni manœuvre tu, parce que mwana ya secret ya polisi kutumiwa kwenda nje, polisi haizi enda kufanya kazi bila ordre ya mutu. Mubale bale bakubwa, mumwemwe bakubwa, njo munayua kwa mutu fulani eko na bibi wa mzuri. Kwenda kule mufaye matata. Weye shefu, nani mwalikutumaka uowe bibi wa sura mubaya? Mupite kwa mutu fulani, ule commerçant, ule mutu fulani eko na franga alipokea leo. Jamaa yake ilifika, muende kule mufanye matata, munyang'anye yote na mulete. Sasa ile njo maisha yako, unataka uanze kujienrichir su ile biti ya kutuma ba ofisi ya polisi baende fanya madega nje juba kulete yake weye. We mwoko na louer ba policier baende kuua ndugu yako, voisin yako, parce que uko na bwivu, ulikosa kitu. Ou encore hauendelee, hauna progrès kwa maisha. Unaona ba muharibishe tu kwako njo honneur, njo bonheur. Muache hiyo maroho mubaya, tunataka kuona kwetu kunaendelea na amani. Donc tuache, tuache, tuache. Viol inapita, mabaya inapita mu Lubumbashi. Arrêtons ça. Na iko Lubumbashi tuna Congo muzima. Trop c'est trop. Fashi ingine munaanza tumia bakuluna mu Kinshasa. Oh, bakuluna basala boy. Bakuluna baende. Haiko bakuluna beko na sukumiwa na batu, beko na batu yabo. À la tête de ces kuluna il y a quelqu'un. Tunabiyua inakuwa kuformer ba jeunes. Oh, match ya vita iko, voilà, les jeunes vont partir là-bas, ils vont faire ça. Tunayua ile yote, ma stratégie yote inasemekaka kila siku. Arrêtez ces bêtises. Muache kuvioler ba mama, muache kuvioler batoto yetu, muache kuvioler ba grand-mère yetu. Tunachoka, tunachoka, tunachoka. Mwenye na masikio ya kusikia na asikie. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuata kwa hii programme, tunakuomba ujiabonner, comme ça tous les jours tuko na kumettre au courant ya situation konaendelea. Aksanti ba mama, vive Lubumbashi, vive ba mama ya Congo, vive ba mama ya Katanga, vive ba mama ya République mzima, vive le Congo, na tuendelee mbele, demokrasi iende mbele, na siku moya, siku moya tutaona mambo. Aksanti.